Moja kati ya vitu ambavyo hauvifahamu ni kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Nay wa Mitego hajawahi kufanya mahojiano yoyote na kituo cha runinga cha Wasafi TV ambacho kinamilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Watu wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na swala hili zima la kutomuona Nay wa Mitego akifanya hata interview katika TV hiyo inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Imetajwa kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye bifu zito na Nay wa Mitego, kitu ambacho kimekuwa ni siri. Ukimuuliza Nay anakuambia kwamba sina bifu na Diamond, ukimuuliza Diamond atakwambia sina bifu na Nay wa Mitego. Hatujui ni kitu gani ambacho kilitokea baina ya wasanii hawa wawili, lakini leo hii Nay wa Mitego ameweza kufanya interview na Bongo 5 na kufunguka kwamba yeye hana tatizo na Wasafi TV wala hana tatizo na mtu yoyote na Diamond ni mshikaji wake. Hii inatokana na yeye baada ya kuulizwa kuhusiana na kufanya interview na Wasafi TV. Nikimnukuu Nay wa Mitego alichokisema, amesema kwamba niwe na tatizo nao la nini? Kwa nini niwe na tatizo nao? Sina tatizo na Wasafi. Wasafi sijawahi kufanya nao kazi yoyote, but Diamond nimeshawahi kufanya naye kazi, ni mshikaji wangu. Usiponialika nitakuja kufanya nini? Au mimi nisipokuwa na ratiba na wewe nitakuja kufanya nini? Sina kitu cha kuzungumza, nakuja kwenye media yako kufanya nini? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo Nay wa Mitego alikuwa anamuuliza mtangazaji wa Bongo 5 anayefahamika kwa jina la Hamisi. So hayo ni majibu ya Nay wa Mitego kuhusu kufanya kazi na Wasafi TV. Anasema kwamba sababu kubwa inayofanya mpaka asifanye kazi na Wasafi TV ni kutoitwa au yeye mwenyewe hajaenda, na kwa muda mrefu Nay wa Mitego alikuwa amesimama kufanya interviews na media mbalimbali. Tunaona sasa hivi Nay wa Mitego baada ya kuachia ngoma yake ya Mbele kwa Mbele ndio ameanza kufanya interviews pamoja na media mbalimbali za hapa Tanzania. So kuna uwezekano ukamwona Nay wa Mitego kwenye kioo cha Wasafi TV very soon, kama kweli mwenyewe anavyosema kwamba ikiwa atapata nafasi ya kufanya nao interview basi atafanya nao, kwa sababu sasa hivi ana kazi ambayo anaweza akaipeleka Wasafi TV na wakaicheza au akafanya interview kwa ajili ya promotion zaidi. Hayo ni majibu ya Nay wa Mitego alipokuwa anapiga story na Bongo 5. You can drop your comment hapa. Kwa majibu haya ya Nay wa Mitego ni wazi kwamba ana tofauti na Diamond Platnumz. Je, ukiwa na tofauti na Diamond Platnumz ndio huwezi kufanyiwa interview au ngoma zako kuchezwa Wasafi TV? Tunaona Alikiba ambaye anatajwa kuwa na bifu zito na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, lakini Alikiba ngoma zake zote zinapigwa pale Wasafi TV, japo hajawahi kufanya interview pale Wasafi TV. Weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mwanafamilia wetu. Lakini pia baada ya kusubscribe hakikisha una turn on notification, utakuwa umetisha zaidi. My name is Ricky Kisalala San. Unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina moja tu, Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, kwa upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. I'm out.